Mambo au jambo. Niliwafundisha siku gani? Kuanzia Jumatano, si ndio? Nikawafundisha juma ngapi tena? Na leo juma ngapi? Niliwaambia hivi, kipindi tulichonacho tutajifunza wiki wiki, tunahitimisha. Ujasiri ni uwezo wa kukabiliana na mambo au jambo. Pindi ambapo utaonekana una uwezo wa kusimama vema, ni pindi ambapo litapotokea jambo au mambo, kubaki kama ulivyokuwa kwanza. Halo, ulishawahi kuona au kusikia mtu alikuwa anafanya biashara, ghafla mtaji umefanyaje? Umeharibika. Mtu anapoteza ile hali ya kuishi na kujiamini kwa sababu mtaji umefanyaje? Naomba niwaambie watakatifu wa Mungu, wote waliotutangulia katika imani, ukisoma Biblia yako mambo walikabiliana nayo na wakayashinda. Nimesemaje jamani? Wakafanyaje? Ili ithibitike kuwa una Mungu, una nguvu, una uwezo, lazima ukabiliane na mambo na ushinde. Japokuwa si nachokifundisha si jambo rahisi, ni jambo gumu. Ujasiri ni uwezo wa kukabiliana na mambo. Maana yake unakabiliana kama vile Daudi alivyoweza kukabiliana na Goliath, Eliya alivyoweza kukabiliana na Mungu Baali na manabii wa Baali waliotengeneza madhabahu wakimdhihirisha Mungu wao. Wako watu walipambana kina Gideon, lakini usisahau yupo na Gervas alipambana mpaka leo kufika hapo. Kama si jasiri wewe usingekuwepo. Nakwambia ukweli. Kwa uwezo wa kukabiliana na mambo, huyu mtu ambaye anaweza kukabiliana na mambo ndio anaitwa jasiri. Anaitwa nani? Jasiri. Kina Gideon wanakimbia, Mungu anawatokea anawaambia tena, ni wewe Gideon utakayefanya kazi hii. Huwa anasimama tena. Naomba nikuthibitishie, vitu vyote vilivyoleta hofu kwako havina lengo zuri na wewe, vina lengo la kukuharibu, vina lengo ya kukutoa kwenye nafasi au majukumu unayofanya. Nataka nikwambie, ukiweza kusimama katika ujasiri, utafanikisha kusudi la Mungu. Utafanikisha kusudi la Mungu, nakwambia. Sikiliza, katika majukumu tulionayo, si kila anayekuona anakuona katika wema, wengine wanakuona katika ubaya. Si kila mtu anafurahia mafanikio yako, wengine hawafurahii. Ijumaa nilisema, wewe hapo upo ndani, hata kanisa zima wakikuona wewe hufai, lakini Mungu wangu anakuona unafaa.
Mimi nakuona unafaa. Amen. Kwa hiyo hata kama utasemwa na wote, lakini maadamu yuko Mungu na baba yako, wewe simama imara, utashinda katika jina la Yesu. Unajua kuna makanisa kirokore haya kunakuwa na shida moja. Yaani kana kwamba kama mtu ameokoka sasa hivi akaanza kufanya majukumu fulani fulani ambayo wale wa zamani wale waliomzoea Mungu, waliomzoea nani? Hawafanyi. Wanaanza kusema anataka kuonekana. Ni kweli kweli? Ni kweli kweli jamani? Sasa hayo maneno yakikufikia wewe utakuwa na moyo tena? Maana yake kuanzia leo yakikufikia utakuwa ujasiri kusonga mbele. Kusonga nini? Yuko mwingine amekushuhudia Yesu ni Bwana, twende kanisani. Mkuja kanisani, ghafla yeye ameshindwa, na ukimkaribia anakwambia yani mimi sielewi, yani mimi sielewi. Sikiza nikwambie, wewe ambaye umeshuhudiwa na huyo ambaye haelewi, wewe kuwa jasiri. Mungu hagawanyiki ndani yako na ndani yake. Mungu yupo ndani yako. Haleluya. Kuna mtaa ni kwako, unafanya biashara, unalima, unafuga, mifugo yako inaenda sawa, maisha yako yanakwenda sawa. Watu wanaanza kusema kama kusali, mbona tunasali wengi? Umenisikia? Kama kusali, mbona huyu mwenzetu ametukimbia hivi? Mbona mwenzetu ameenda mbali zaidi? Maana yake wanasali lakini hawaamini wanaokwenda kumtumikia ana uwezo wa kuwainua. Wewe usifadhaike kwa maneno yao, endelea kusonga mbele. Endelea kusonga mbele. Haleluya, watu wa kanisa. Sina ile nzuri. Watu ambao wanasali lakini hawajui kama yuko Mungu anayeinua na kubariki na kubadilisha, hawa usishikamane nao. Hata humu ndani mnaweza kuwepo wote pamoja, mmeanza biashara hii moja, mnafanya kazi hii moja. Wewe ni mwaminifu kwa Mungu na Mungu anainua waaminifu. Wewe unatenda kwa uaminifu, mwingine anatenda kwa nini? Naamini anayetenda kwa uaminifu Mungu atamuona, si ni kweli? Sasa huyu ambaye mmeanza safari moja, mmeokoka siku moja, ubatizo mmoja, anaweza kuanza kuinua maneno dhidi yako. Naomba nikwambie, uwe jasiri, uwe jasiri, uwe jasiri. Haleluya, watu wa Mungu. Aliyefanikiwa katika njia nyepesi, Yesu alimalizia kazi yake msalabani, lakini kumbuka wanafunzi wake wote kwa ujumla wao, wakati Yesu anazungumza na Petro, anasema kabla jogoo hajawika mtanikana. Petro alisemaje? Mateso unayoweza kupitia au uliopitia yalikufanya watu waliokuwa wanakukubali na kukuamini wakukimbie. Ni kweli kweli? Naomba nikuthibitishie na nikukumbushe, ewe mwana wa Mungu, naomba unisikilize. Utapoanza kufanikiwa tena, wale waliokukimbia watarudi. Uwe na akili, uwe na akili. Nimesemaje? Watarudi, wanarudia mafanikio, hawakurudii wewe. Wewe utaanza kuwachukua, twende kale kuku. Si unanielewa vizuri? Utaanza kuwachukua, twende, mnaenda kula kuku kila siku, wewe ndio mtoa ofa. Hivi wewe ushtuki? Naomba uwe jasiri katika kipindi chochote ulicho nacho, usizimie moyo. Mungu yuko na wewe, Mungu yuko na wewe. Kina Gideon pamoja na misukosuko, lakini bado mioyo yao kuzimia, walisimama imara. Shadraka, Meshaki na Abednego, tukisoma kitabu cha Danieli ile sura yake ya 3 mstari wake wa 8 mpaka 20. Danieli sura ya 3 mstari wa 8 hadi 20. Utasoma nyumbani kwako. Mimi nitakusomea mstari mwingine huko.
Daniel, Shadraka na Meshaki na Abednego walipokamatwa na mfalme Nebukadreza, kwa sababu walikuwa wanatakiwa waiabudu ile sanamu, Biblia inasema wale jamaa walikuwa tayari hata kufa. Hebu ngoja nikwambie, hakuna mtu anayeingia kwenye hatari kama sio jasiri. Yupo? Yupo jamani? Kujisacrifice, kujitoa. Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa tayari wameingia kwenye mfumo wa mfalme Nebukadreza, kwa sababu wako watu waliopeleka maneno kwamba wakati sanamu ya mfalme imesimamishwa hakuna mtu ambaye alikwenda kufanya ibada pale. Shadraka, Meshaki na Abednego kwenda. Kwa wale watu walikuwa na majukumu mbalimbali. Kwa hiyo watu walipokuwa wanagombana na Shadraka, Meshaki na Abednego juu ya kuabudu ile sanamu, walikuwa hawagombani nao kwa sababu ni wao, walikuwa wanagombana na wao kwa sababu ya nafasi. Sikiliza, wachawi na waganga na shetani mwenyewe. Yeye shetani alikuwa na nafasi ya kumsifu Mungu. Sikiliza nikwambie, anajua maana ya kutetea nafasi na anajua maana ya kukaa kwenye nafasi. Wakati ameasi, aliondolewa hiyo nafasi. Kwa kilichokuwa kinatafutwa kwa Shadraka, Meshaki na Abednego, kilichokuwa kinatafutwa ni ile nafasi ya Shadraka, Meshaki na Abednego juu ya utawala waliokuwa nao. Wasingekuwa majasiri, kumbuka walimpinga mfalme, walimpinga kiongozi wa juu wa nchi, lakini kwa sababu ya imani waliokuwa nayo kwa Mungu, kwa sababu ya ujasiri waliokuwa nao kwa Mungu wao. Leo tukisoma habari yao tunaona kama ni shuhuda ya kutetemesha. Ni kweli sio kweli? Kwa sababu mtu kuingia kwenye moto ambao uliongezwa mara 7 zaidi ya taratibu uliokuwa ule moto, hata wale waliotupa kwenye moto walifanyaje? Waliangamia. Si jambo rahisi. Ni jambo ambalo ukilisoma kwa haraka haraka unaweza kusoma tu, lakini ukikaa chini ukasoma kwa utaratibu unasema hawa watu walikuwa wanaume hao. Si ni kweli? Sasa ule ujasiri waliosema kwamba hatuna sababu ya kujibu ewe mfalme, tunamjua Mungu tunayemtumikia. Sikiliza nikwambiaje, vyovyote itavyokuwa Mungu atakutokea tu ukiwa na ujasiri. Vyovyote utapopita Mungu atakutokea tu ukiwa jasiri. Hawezi kukuacha.